Muliniambia mahali tutakosania na nyinyi ni hii Nithi Bridge. Si muliniambia hivyo? Muliniambia hii tengeneza hii Nithi Bridge ama tutakosana. Na nilisikia. So hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Mnanisikia? Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi. Lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. Na hiyo bridge inatangazwa kesho. Inatangazwa lini? Mkiona, mkifuatilia katika vyombo vya habari ama ile procurement, we are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Na sio kwa sababu mmekuja hapa, hapana. Ni kwa sababu mliniambia iko consequences, si ndio? So hiyo bridge tayari tumefanya design. Mimi nimeangalia mwenyewe hiyo design iko sawa sawa. Sasa itanyorosha hiyo Nithi Bridge, badala ya kupiga kona kona ndio watu wanazama ndani, tutainyorosha vizuri, sawa sawa. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi, ama namna gani? Mimi sitaki kesi na nyinyi ama wale watu wengine. Hiyo nitamaliza kwa sababu ni kweli imeleta hasara nyingi sana kwa watu wa Kenya, si ndio? Si imeleta shida mingi. So it is a very expensive bridge, but we must do it to save lives and to make sure that motorists, passengers, and people using that section of the road do not endanger their lives. And we make sure that there is a safe bridge for the people of Tharaka Nithi, the people of Embu, the people of Meru, going into that whole section of Kenya.